Kakamega! Kakamega eh! Kakamega! Majenzi mpo? Majenzi mpo? Mimi majina niliyomesikia ni Senator Enoch Wambua kutoka kaunti ya Kitui. Na mimi pia ndiye Deputy Minority Leader katika bunge la Senate. Nimekuja hapa kutoka Ukambani na nimetumwa na majenzi kutoka Ukambani. Wamekuja wamesema nikuje nisalimie majenzi wenzao. Na wakaniambia mko na salamu nasalimiana. Godha! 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 Asante sana. Ya pili, nataka mnisikilize vizuri. Sasa kiongozi wetu ametoka, lakini najua ataelezwa baadaye akirudi. Naleta rambirambi zangu na za familia yangu kwa familia ya ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya kwa kumpoteza ndugu yao.
Mrazi sana wewe.
Mimi nimefika hapa leo nimeshangaa, sema kushangaa. Sema kushangaa. Unajua ukweli wa Mungu, watu wetu tuambiane ukweli. Na Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Apone. Nimekuja ili watu wa Western tupone. Sisi ni watu ambao tumechaguliwa na watu, and one of our responsibilities is to advise our principals before they can make a decision. Sasa wewe kama ni kiongozi umechaguliwa kwa heshima zote, alafu unakuja hapa mbele unaambia Raila Amolo Odinga, ukisema left mimi naenda left, ukisema right mimi naenda right. Sasa wewe kazi yako kwa Raila Amolo Odinga ni gani? Si heri basi Raila akae bila viongozi around him. Our duty is to advise our principals na tuwaambie ukweli. Na ukweli wa maneno leo hapa Kakamega ni hivi, msikilize watu wetu. Maneno ya dialogue tawe. Sasa nimesikia hapa sasa tumeanza mchezo. My leader, my senior Orengo. There is a mistake we made in 2022. Before the elections, tulianza kugawa viti vya mawaziri. Wewe utakuwa waziri wa hii, wewe utakuwa waziri wa hii, wewe utakuwa waziri ya hii. Sasa jameni, mumeanza kugawa viti vya mawaziri kwa serikali ambayo si yenyu. How do you do that? We have a bigger dream. Our dream is to form our own government, not to join Ruto's government. Ni kina nani wanasema hamutaki mazungumzo? Ya pili, nyinyi Gen Z mumeanguka na finance bill, jipigieni makofi kwanza.
Fire! Fire!
Mumeanguka na cabinet, jipigieni makofi. Mmeanguka na Koome, jipigieni makofi. Sasa tunasema next week tuanguke nayo, au unasema namna gani? Tuanguke nayo. Tuanguke nayo. Tuanguke nayo. Ya mwisho. Ya mwisho. Mimi Raila Amolo Odinga our leader na Stephen Kalonzo Musyoka our leader, wanajua Senator Enoch Wambua ni kijana yao, ni kijana ambaye anatii. But on the matter of dialogue with William Samoei Ruto, count me out. Kuna vijana wetu wamekufa more than 41. Last year we lost more than 75 people. It cannot be in vain that we lost all these people. Kwa hiyo maneno ya mazungumzo mimi nimesema my opinion, My advice, my principles is that we should never get in that dialogue. Alafu nikimaliza mrijoin kwa wimbo moja hapa, Ruto akiwa nyumbani asikie. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana.
Fire!
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana, Senator Wambua, thank you very much. Sasa.